Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, leo hii channel yako pendwa inakuletea historia ya mtakatifu wa leo tarehe 19 Oktoba. Na mtakatifu wa leo ni Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Mtakatifu Paulo alizaliwa mwaka wa 1694 Januari 3 huko Ovada, Genoa nchini Italia. Alipata elimu yake ya awali kutoka katika shule iliyoendeshwa na padri mmoja huko Cremolino. Huko shuleni alionyesha uwezo mkubwa wa kuelewa, na akiwa na umri wa miaka 15 alirudi kwao na akaamua kufundisha katekisimu katika kanisa lililokuwa karibu na kwao. Alikuwa akisoma vitabu mbalimbali vya Mtakatifu Francis wa Sale na alipata mafundisho mbalimbali kutoka kwa mapadri wa Kapuchini waliokuwa jirani. Mwaka wa 1715 aliamua kujiunga na jeshi la msalaba lilofahamika kama Crusade ili kwenda kupigana na jeshi la Waturuki ambalo lilitaka kuivamia nchi yao. Lakini muda mfupi tu baadaye aligundua kuwa huo haukuwa wito wake, kwa hiyo akaamua kurudi akamsaidia baba yake katika biashara. Akiwa njiani katika mji wa Novello, aliamua kusaidia familia ya wazee ambao hawakuwa na mtoto. Alikaa nao mpaka ilipotimu mwaka wa 1716. Alipofika kwao, mjomba wake ambaye alikuwa padri alimshauri aoe, lakini Mtakatifu Paulo alikataa. Akiwa na umri wa miaka 26, kutokana na bidii na mpangilio wake wa kusali, aliona kuwa Mungu anamuita kuanzisha jumuiya ambayo ingeishi kwa sala na kutafakari mapenzi ya Mungu kwa wanadamu kupitia mateso ya Kristo. Mwaka wa 1727 alipata daraja la upadri na baadaye akafuata taratibu za kanisa. Akapata ushauri kutoka kwa Askofu Gattinara wa Piedmonte, akatengeneza na mwongozo pamoja na vazi ambalo aliliona katika maono yaliyokuja kwake. Shirika lake linalofahamika kama Pasionisti lilitambulika na Papa Benedikti wa 16 mwaka wa 1741 na miongozo ya shirika ikakubaliwa mwaka wa 1746. Mtakatifu Paulo wa Msalaba alijenga monasteri ya kwanza ya Pasionisti huko Obitello na akafanikiwa kupata watawa wengi na mapadri katika shirika lake. Mtakatifu Paulo wa Msalaba alikufa mwaka wa 1775 Oktoba 18 huko mjini Roma na akatangazwa mwenye heri mwaka wa 1853 Mei 1 na Papa Pius wa 9. Akatangazwa mtakatifu mwaka wa 1867 Juni 29 na Papa Pius wa 9. Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika channel yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.